Mawakili wawili wanaosimamia wasichana wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi hii leo wamewasilisha ombi katika Mahakama Kuu kesi hiyo iweze kusikizwa na jopo la majaji wanne. Hamisi Mwazogo na Mwita Chacha wamechukua hatua hiyo huku wakisema kuwa afisi ya mashtaka ya umma imedinda kutii amri iliyotolewa na Jaji Dora Chepkwony ya kuachilia wateja wao kwa dhamana na badala yake kuwafungulia upya mashtaka mengine katika juhudi za kuhakikisha kuwa wateja wao hawatapata haki yao ya kuachiliwa kwa dhamana. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola kutoka mahakamani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Hapo jana Jaji Chepkwony alitoa agizo la kuachiliwa kwa washukiwa hao kwa dhamana waliopewa tangu mwezi Oktoba, huku akisema kuwa hana mamlaka yote kukiuka uamuzi wa mahakama ya kuwaachilia wanne hao kwa dhamana. Wanne hao walitarajiwa kutoka kizuizini hapo jana, lakini hadi kufikia sasa wanazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa kufuatia hatua ya upande wa mashtaka ya kuwafungulia mashtaka upya. Katika nakala mpya ya mashtaka dhidi ya wasichana hao, inadaiwa kuwa wanne hao walikutana katika eneo la Wajir mnamo mwezi Machi mwaka huu na kupanga njama ya ushambulizi ulionuiwa kutekelezwa katika maeneo tofauti humu nchini. Hata hivyo, wanne hao hawajaweza kusomewa mashtaka kama ilivyotarajiwa baada ya hakimu mkuu Julius Nang'ea kutaja kuwa anaenda likizo na hivyo basi hataweza kuisikiza kesi hiyo na kutoa uamuzi kwa wakati ufaao. Nang'ea ametoa agizo kesi hiyo iwasilishwe katika mahakama nyingine siku ya Jumatatu wiki ijayo. Hadija Abdikadir, Halima Ali, Mariam Abod na Hum Karis Sadir Abdullah wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusishwa na kundi la kigaidi baada ya kukamatwa katika eneo la Elwak, kaunti ya Wajir, kwa madai kuwa walikuwa wakielekea nchini Somalia kujiunga na kundi la Al-Shabaab. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.